Naam, tukiendelea na taarifa hizi tujikite kwenye hili ambapo wafanyikazi wa kujitolea katika kaunti ya Kakamega sasa wanaitaka serikali kutambua taaluma hiyo na wapate uungwaji mkono katika kutekeleza majukumu yao ya kusaidia jamii. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wafanyikazi wa kujitolea katika jamii, walitaja kuwa wafanyikazi wa kujitolea katika jamii humu nchini hufanya kazi katika mashirika ya kijamii na yasiyo ya serikali. Mwanzilishi mwenza wa shirika la Matungu Rural Poverty Alleviation, yani MAPRA, anaitwa Frederick Omolo, alitaja kuwa wafanyikazi wote wa kujitolea katika jamii wanaelewa masuala ya maendeleo na hutumia elimu hiyo kusukuma maendeleo katika jamii.
And we want to fully echo and ask the members of parliament, our members of parliament across the country, that when this bill comes to the floor of the House, that they fully embrace it, support it, so that also social workers across the country can get the right to enjoy.
Serikali lazima isaidie kabisa katika hii social work, isaidie social workers ili wafikishe ujumbe vizuri.
It has professional codes of ethics, and we work within those ethics because our community is very sensitive. If you don't have the ethics, then you will find that you cannot get into mobilizing the community and gearing it toward the agenda that you want.
I'm urging the social workers to register as members so that when our bill goes through and it's enacted into a law, we can all embrace and we want jobs for our young men and women.
We want to ensure that social workers adopt new innovative ways on how they are going to work with the communities in different aspects or areas they are specialized in.
Kwingineko vile vile, gavana kaunti ya Pokot Magharibi Simon